Na maneno yamekuwa mengi, wengine wanitazamapo, eti siri ya mafanikio yangu nini? Eti ninaonekana nimependeza, mwendo wangu wao washangaza, wanasema mimi ni tajiri. Hivi gari lako umepaki wapi? Na ofisi zako ziko wapi? Mganga wako umempata wapi? Kweli Mungu kanipa kibali, yangu hali mbona bado sio shwari. Mtama ndo wali, kinywaji changu ni maji, wanatabiri naonekana tajiri, maneno yao mema kwangu, iwe hivyo kwangu, wananitabiria iwe hivyo kwangu, wanaoniombea mema, wananitangaza kwa mema, wanaonisema kwa mema, iwe hivyo kwangu. Kuna wakati nilikuwa nawaza, au ni upepo tu wananijaza, nikaamua moyoni kujikaza, mbona siishi wanavonitangaza. Kwenye Biblia mimi nikatafuta, kuna dada anayeitwa Esther, alipata kibali na neema kati ya wengi wao walioitwa. Ndo nikajua Mungu anaweza kukutambulisha kwa kibali kikubwa. Umesahau Daudi aliinuliwa mbele ya Sauli. Nasema Mungu anaweza kukutambulisha kwa kibali kikubwa. Katika hali hiyo hiyo unayopitia, Mungu anakuvalisha vazi jipya. Hata kama umechaka, bado utaonekana mpya. Hata kama ulonao wanakusema vibaya, Mungu atakuletea watu wema, watakusema kwa wema, tena watasimama nawe. Umeumbwa kwa sura ya Mungu, unapendeza, jiamini. Iwe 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 hivyo kwangu, nikitamkwa baraka, iwe hivyo kwangu mimi, kushinda liwe fungu langu mimi, kuongezeka zaidi, kufanikiwa zaidi, iwe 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 hivyo kwangu, wananitabiria
Iwe hivyo, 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 iwe hivyo,